Baba mdomo mmoja.
Bana, dakika 90 zimemalizika pale Eswatini, mnyama Simba mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini. Mandala ni kama anafurahi hivi.
Ya. Na akagua wapo wapi?
Unakagua nini Mandala?
Na akagua kina Godianga wapo wapi sasa hizi? Na akagua kina Godianga wamefika wapi? Kina Mchome Yanga wamefika wapi? Na akagua Godianga kafika wapi? Upo wapi? Umeliona pila biliani?
Unawauliza.
Ah, pila tatu. Pila fakti. Na azumu hivi kwa mbali. Kwa mbali hivi.
Ni kama furaha.
Ujue kuna kitu kimoja tukione, Yanga wasijisahau, wajijue kwamba wana hali mbaya kwenye ligi, washaharibu klabu bingwa, washatolewa, yani kwa umebaki robo mguu, yani kwenda makundi Yanga umebaki robo hivi, kimguu kimebaki kama kucha ndio kimebaki. Kwa hiyo asilimia 89.9 ya Yanga wapo nje,
Tayari wametoka.
asilimia 18.0 ndio wameingia. Simba asilimia 99.8 washaingia, asilimia 0.7 ndio hapo nje. Umeelewa vizuri? Kuna somo kubwa hapa lipo. Unajua mimi mara nyingi naongeaga maneno mimi kama mweu, lakini mkifuatiliaga mambo naongeaga mimi lazima atokee, kwa sababu mimi mpira naujua. Mimi niliwaambia, niliwahakikishia Yanga hawezi kuingia makundi, na narudia hii kauli mapema tu nilisema Yanga hawezi kuingia makundi, na nilikwambia wewe na baadhi ya media niliwaambia, mkaona mimi kama mweu.
Toa mapema onyo.
Jana kapigwa kule, wale hapa wanakuja kublock. Msimu uliopita nilisema Yanga hawezi kwenda robo, hakwenda. Mpira sisi tunauona, na kuna kitu nyinyi msiokijua waandishi. Ili Yanga avuke hatua inatakiwa asimzuru Simba, yaani klabu bingwa au shirikisho. Ili Yanga apite hatua, yani kupita kwake yeye asimzuru Simba chochote, Yanga atapita. Ila ikitokea kuvuka kwa Yanga, Simba anaathirika, hawezi kuvuka. Msimu uliopita Yanga angeingia robo, angempita Simba renki, akuvuka. Msimu huu Yanga akiingia makundi, anaruka hatua, anaingia hatua inayofuata. Kuna hatua anavuka, anapanda renki. Hawezi Yanga kuvuka.
Tuzungumzie hili pila la leo kwanza Mandala. Pila la Mental Pantev. Kibu Dennis Kambani mabao mawili.
Yale machozi kwa mnayaona mitandaoni, vile vilio vya Mandala, nilikuwa nataka mpira huu.
Uone.
Huu hapa, huu mpira umeona huu unaochezwa. Huu ili mpira umeliona? Ndio pira pekee ambayo mimi nalitaka. Leo hii Simba unaangalia mpira kama unakula chips zinashuka, kama unakunywa maji yanashuka, kama unakula chakula yani kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho wewe ni furaha tu. Huo ndo mpira wa Simba Sports Club. Simba furaha. Acha wale ndugu zetu pira yao, pira masikitiko, pira misonono,
Sikitiko.
masikitiko. Mimi jana shingo yangu inauma hii.
Shida nini Mandala?
Shingo inauma sana hii.
Shida nini?
Jana Yanga wanacheza ule mpira wao wa vieta vindege. Kwa hiyo mimi hivi muda wote.
Muda wote uko hivi. Lakini leo umetulia hivi.
Hivi nimeamka shingo yote inauma, ubavu wote unauma.
Lakini leo umetulia hivi.
Leo kila shabiki wa Simba ukimuuliza kuhusu Simba yake anakuelezea Simba ilivyo. Yaani usajili wa Simba umelipa 80%. Umelipa. Usajili wa Simba umelipa. Mimi naongea kila siku, hakuna. Hii ndio Simba, Simba bora kuliko Simba yote kuwahi kutokea.
Hii hapa.
Hii Simba ndio Simba bora kuliko Simba. Narudia hili neno mpaka niingie kaburini. Mimi nina jicho la kuona mbali.
Mandala, ushindi wa goli 3 yameanza kwa hayo.
Mimi nina jicho la kuona mbali. Hii Simba huwezi kuifananisha na Simba kina Chama. Simba kina Chama kweli ilikuwa bora, lakini ilikuwa na wachezaji wazee. Hii Simba kila mchezaji mdogo. Mchezaji mkubwa Mtara na miaka 23 ndio mchezaji mzee.
Ila wote vijana.
Wote na mchanga wote watoto tu wanaingia. Antonio Mligo kaingia, mara kaingia si Nangu kaingia, mara si, wote watoto. Ndio Simba basi tunaitaka.
Kimataifa ndio kwenu Mandala. Hatimaye kazi mnaziendeleza sasa.
Unajua mdogo wangu, ukipata fursa kwenda kuomba kazi ya udereva, labda nikupe leo fumbo moja hapa, labda muishi nalo.
Ukipata fursa kwenda kuomba kazi ya udereva, labda una leseni yako umeweka mfukoni, unaenda kwenye kampuni ya malori, labda kuomba kazi unataka uendeleshe lori. Ukifika pale yule manager pale, ukifika anachukua cheti na leseni anaenda kuweka kwenye dustbin. Alafu anakuambia chukua lori hilo hapo, litoe nje afu lirudishe ndani kinyume nyume. Umenielewa vizuri? Ukienda na leseni na cheti kwenye kampuni ya malori, meneja anachukua cheti na leseni anaweka kwenye dustbin, anakupa lori, anakuambia toka nalo nje afu rudi reverse ulipaki hapa hapa. Maana yake hawaangalii leseni, wanaangalia je, una uzoefu gani? Sisi leo hii Simba tunamchukua Penti bwana leseni, lakini angalia mpira anakuchezea yule pale yule meneja yule kasimama tu hivi. Haongea atafuna bigi. Haongei. Yeye atafuna bigi jitu, haongea ongee nini? Yeye anaangalia tu, alafu ana kipuli hapo. Kocha ana kipuli hapa, kasimama tu anaangalia hivi. Yanga amemchukua kocha mwenye leseni na CV. Leo yule bwana anaondoka analia.
Kocha wa Yanga anafanyaje?
Ana leseni na CV.
Hai muonyeshe hapo kwa akisimama kwenye benchi.
Ana ipo hivi.
Minuno sio?
Akielekeza. Mpaka anaondoka hajawahi kucheka.
Hajawahi. Toka aje.
Hadi anaondoka.
Yani toka aje hajawahi kucheka.
Sasa mbona anacheka mazoezini?
Hajawahi kuongea. Aliongea siku moja tu, ile siku ya kukaa Simba na Yanga kwenye dabi ndio aliongea. Basi. Na shida ya Yanga sio kocha, ngoja leo pesili. Yanga shida yao sio kocha, wana wachezaji wabovu. Yanga wamesajili wachezaji wabovu, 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 takataka.
Kwa hiyo kocha amemfanya.
Yanga wana takataka sio wachezaji.
Kwa hiyo kocha
Nisikilize, Yanga wana takataka sio wachezaji. Yaani wao wachezaji wa Yanga hata ukapeka Kinesi pale wanatolewa.
wale wakina Ikua,
Hakuna
kina Balakonte.
nisikilize, mchezaji, sikiliza Yanga, mchezaji pale ni mmoja tu, Pacome peke yake, mchezaji huyo mmoja Pacome.
Ila wote
Hakuna wachezaji takataka wote. Yaani mimi ningekuwepo pale kiongozi Yanga, piga bakora wote. Ile senki ya jana umeona ile ya kufukuza kocha ilikopo ya Dube. Hilo amemuonea tu kocha.
wangempa Dube.
Sasa wewe Dube yeye na kipa anakosa magoli, unamfukuza kocha inahusiana nini?
Kweli.
Boeri yeye na kipa anarusha rusha tu mipira, unamfukuza kocha wa nini? Anahusiana nini? Wanamuonea kocha. Na yule kocha mimi nitaongea na Mo, haja aje kwa msaidizi pale Simba.
Yule.
Mimi nitaongea na Mo, nitampigia simu Mo. Aje Simba akae msaidizi ili wamuone.
Si kama dharau sasa hizo Mandala.
Timu ilikuwa na wachezaji bora. Hata kwa kocha timu inacheza. Ile Simba umeiona ile. Hata ukiajiriwa kwenye benchi timu inacheza. Kwa sababu wachezaji wana quality. Wao wana wachezaji miguu yenye haina balance. Wachezaji wanatetemeka hivi, yule Dombi anatetemeka hivi. Mimi alivyokuja tu Dombi nikasema hapa hamna kitu. Leo mnakuja timu mnamleta eti umshindanishe Dombi ufaishe na Aziz Ki. Wapi na wapi?
Mandala, kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.